Sead Ramovic hayupo sasa.
Ya, unajua Young Africans tujaanza kuandika rekodi kwenye ligi kuu ya NBC leo. Msimu huu tumekuwa tukiandika rekodi nyingi. Tulishaandika rekodi ya hat-trick pia. This time tumeandika rekodi ya ushindi mkubwa na tutaendelea kuandika. Unajua ni kama watu tayari washaikatia Young Africans tamaa, lakini Young Africans itawashangaza. Najua majirani wako kwenye kilele cha furaha, kila wakishinda wanajiona wako pale juu, lakini kuna kitu kinapikwa Young Africans. Sijui, ngoja tuangalie huko mbele. Tumeshinda 6 wala hatuna kelele za namna hiyo. Na mechi nyingine zinazokuja tunaendelea kushinda. Kama nilivyokuambia, kama mzunguko wa kwanza Young Africans alikufunga 2, jua mzunguko huu ni 4. Kama alikufunga 1, mzunguko huu ni 2 na kuendelea. Kama alikufunga moja na nili ngapi 5, ujue mzunguko huu ukikaa unaweza ukafungwa hata 10. Ken Gold tumempa kipigo kizito kwa sababu mchezaji wao mmoja Bernard Morrison, baada ya kuona Engineer Hersi amemkataa mchezaji wao, kwa sababu ametuma message nyingi sana za kumwombea nafasi ya kazi mdogo yake ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini engineer akamwambia, bwana, hii team tunataka matured player ambao wanaweza wakatupa mafanikio. Bwana mdogo aende kwanza sehemu akapambane, ajitafute, kama atakuwa na uwezo mkubwa tutamleta kwenye timu yetu. Morrison amechukulia ile kama beef. Mtandaoni katunanga sijui MC Ken Gold. Sasa hii ni MC Ken Gold au ni MC Chunya?
Itakuwa MC Chunya.
Hii itakuwa ni MC Chunya. Mtoto mdogo yake ni Nepi. Hichi kipigo kimekuwa kikubwa kwa sababu ya Morrison kawaponza. Kipigo chao tulikuwa tumeandalia tu goli 3, warudi nyumbani. Huu ni mzunguko unachukua alama, utumii nguvu nyingi. Kwa hiyo Ken Gold wamepitishwa tu kwenye shimo baya na mchezaji wao ambao tena hata alikuwa hata achezi, kumbe alikuwa kanakaa jukwaani huo. Nadhani sasa hizi Waswahili wanasemaga mtoto akinyolewa au ukinyolewa au ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji.
Akinyolewa zako tia maji.
Sasa mwenzie JKT kashanyolewa. Sasa na yeye ni zamu yake kutia maji, tuje kumparura Isamuhyo. Ni uwanja mgumu, lakini ni uwanja ambao Young Africans tunaenda kutafuta ushindi wa kwanza. Msimu jana baada ya uwanja wao vile kufunguliwa, walitudekerea dekerea tukanyimwa na goli letu, ikaisha 0-0. This time hata inyeshe mvua ya gharika, tunaenda kupata matokeo pale Meja Jenerali Isamuhyo. Tunaenda kuwafunga pale pale jeshini kwao. Na uzuri kama nilivyokuwa unaniambia mwenzio akinyolewa zako tia maji, zao ni vipara. Tunaambiwa wanajeshi wengi pale ni vipara. Sasa watajua pa kunyoa, lakini Young Africans tunakuja kuwafunga magoli 4 kwa sababu tuliwafunga mawili kule Chamanzi kwa wachawi.
Licha maneno kuwa mengi, Young Africans ni miongoni mwa timu zenye safu dhaifu ya ushambuliaji. Imekuwa tofauti, ndio timu yenye magoli mengi hivi sasa. Pengine ni chuki ama ni nini? Maandiko yalikuwa mengi kuhusu Young Africans udhaifu katika ushambuliaji.
Young Africans hata ingefunga magoli 100 bado ukirudi, kwa mfano leo tumeshinda 6-1, lakini what I believe kwenye mitandao ya kijamii zitakuwa ni discussions za kwa nini Diarra ameruhusu goli. Young Africans usitegemea atafanya zuri lolote lionekane kwa waandishi wa habari na kwenye mitandao ya kijamii. Sead Ramovic ameondoka, ameuzwa, lakini hamna sehemu unaona wanamuongelea, wanaongelea kocha wa Singida Black Stars kuja kwenye kocha ya Young Africans. Kwa hiyo hili swala la safu butu kuongelewa mitandaoni, sisi tunawajibu uwanjani. Prince Dube angekuwa makini leo, alikuwa anaondoka hata na goli 6. Lakini ndio huyo amefunga mawili na ameassist mawili. Tokea ligi imeanza lini nani umeshaona amefunga mawili na ameassist mawili? Kwa hiyo tutegemea wachambuzi na waandishi wa habari na kwenye mitandao watu tu watakuwa wanaisema Young Africans. Sisi tunachojua ni kushinda mechi zetu na kwenda kuangalia nini kinafuata. Nilisikia asubuhi Singida na Masaza wameshtushwa kwa kumuona kocha wao ametambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Huko walipo sasa hizi Masaza atakuwa ameshtushwa pia kuangalia msimamo wa wafungaji. Mchezaji wao Elvis Rupia hayupo na yupo Clement Mzize. Kwa hiyo Singida kushtuka itakuwa ni sehemu ya maisha yao na tutaendelea kuwashtua ipasavyo kama watakaa na kuanza kujadili timu yao. Timu iko Singida, wanamjadili kocha wetu yuko tayari da. Wewe kocha sasa hizi wewe tu Yanga hii hapa, Singida hii hapa. Wewe utachukua timu gani?
Young Africans kwa ukubwa wao.
Jibu sasa unalo. Yule Ramovic amewekewa Wydad hapa hela nyingi kuliko za Yanga, amechagua kwenye maslahi. Kwa hiyo Singida isiwashtue, wanatakiwa wachukulie tu ni mazoea ya kawaida kwenye mpira. Na hii Singida tunataka tuje kuifunga goli angalau 5, kwa sababu naona sasa hizi wapinzani hawapati uhuru kusema ni tawi la Yanga. Tutakapowafunga 6-7, huo uhuru nadhani watakuwa nao.
Clement Mzize pengine tukamshuhudia mfungaji bora hivi sasa.
Msimpe pressure. Clement Mzize anacheza football kuenjoy. Target ni kule Morocco msimu unao kuja. Tunaweza tukawa naye kama kibunda chetu kitakuwa kizito. Uzuri anaendelea kuandikisha namba nzuri kwenye ligi yetu.
Tu kuona makubwa akiendelea kuyafanya, asipewe pressure kubwa. Leo angeweza kuacha atafute hat-trick, lakini kocha Molin ameona umuhimu wa mechi inayokuja, kamtoa akampumzisha. Nyie mnataka aendelee kufunga, atafunga lakini kwa chronological, yani atakuwa anafunga na kuisaidia timu, sio tu anafunga useless, kwa sababu kuna washambuliaji tunaona wanafunga magoli lakini timu zao ziko bado zinajitafuta. Kwa hiyo swala la Clement kuwa top scorer, msimtie pressure. Yeye amekuwa tu pale juu kwa sababu ya ubutu wa mastrika wengine kwenye ligi. Kama yule Dube angekuwa anafanya kazi yake kwa usahihi, asingekuwa Mzize juu. Kama Elvis angekuwa anafanya kazi yake kwa usahihi kila chance anayoipata, asingekuwa Clement juu. Kama Ateba angekuwa anafanya kazi yake na kina Mukwala na kina nani hao wote, Clement asingekuwa pale juu. Kwa hiyo msimpe pressure, yuko juu kwa sababu ya washambuliaji wa chini yake wote ni butu.
Simba inacheza kesho, urahisi wa kurejea kileleni kwao unauona?
Nishasema duru hili na iangalia Young Africans zaidi. Nitaanza kuangalia kama Young Africans tuta drop point. Sasa kwa nini umuombee mtani njaa wakati wewe ukishinda mechi zako unaweza ukatetea ubingwa? Mimi ninachojua focus ni kwenye mechi za Yanga. Zilikuwa 15, sasa hizi zimebaki 13. Tumeshacheza na Kagera Sugar, tumemalizana nao. Ken Gold tumemalizana nao. Mechi zinavyoisha tunavyoendelea kushinda tuangushi alama, tunalikaribia kombe letu kuliko kuangalia mpinzani anafanya nini. Hawa watu ukiwaangalia waamuzi watakudisappoint. Ukiwaangalia matawi yao yatakudisappoint kama Tabora walivyokuwa wanatudisappoint. Kwa hiyo tumeacha kuwaangalia, tunaangalia zaidi timu yetu na mafanikio tunayoyapata kwa mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla kuliko kumwangalia mpinzani anafanya nini. Ningekuwa sasa hizi labda nahitajika kumfunga na apoteze mechi mbili, ningekuwa kweli namwangalia kwa jicho la ukali. Kama nitashinda mechi zangu zote na uwezo wa kutetea taji langu, sasa namwangalia ya nini? Kwa hiyo sisi hatuangalii. Kwanza hata kesho sijui anacheza na timu gani. Anacheza na timu gani?
Fountain Gate na mwalimu wao amekiri wazi kuwa yeye ni miongoni mwa mashabiki wa Simba, anavutiwa na mpira wa Simba.
Sasa unaona kuna nini hapo? Kocha wa timu nyingine amevutiwa. Huyo kocha angekuwa anacheza na Yanga afu akasema amevutiwa, hizo kelele ungeziona kwa waandishi wa habari na wachambuzi. Kama anavutiwa zaidi na Simba, awaachie kesho wafunge goli hizo ngapi? 5, 4, 6 kama wanaweza pia kufunga kama Young Africans. Lakini tunachojua kama Yanga hatuangushi alama yoyote mzunguko huu, tayari Young Africans tunakuwa mabingwa.
Pacome Zouzoua haimbi sana, lakini hivi sasa ana goli 7. Walifika mbali na kusema kiwango chake pengine kimedrop. Pacome unamtizama kama nani, asiyeimbwa anaonyesha ama ni vipi?
Na hapo ndo theluthi ya Pacome Zouzoua. Achezi dakika nyingi uwanjani, bado anadeliver kitu kikubwa. Kwa hiyo tegemea tu Pacome mwisho wa msimu akiwa na namba nzuri. Ni kiungo bora, pengine hata Afrika ukitaja viungo 10 bora hauwezi ukaliacha jina la Pacome Zouzoua. Sasa kwa nini umwandarate? Hata kama asingefunga bado Pacome ni mchezaji mzuri na mchezaji bora kabisa.
Pengine hivi sasa watu kama wanamuandaleto wanashusha heshima ya Diarra. Baada ya Diarra kufungwa, maandiko yamekuwa mengi ni kwamba Diarra amefungwa goli rahisi, lakini pia Diarra hivi sasa kama anapoteza umakini. Tunaweza kumshuhudia Kamara akawa kipa bora wa ligi msimu huu.
Kama atakuwa Kamara kipa bora ni sawa, lakini mimi ninachofahamu Diarra amefanya kosa ambalo kipa yoyote duniani anafanya na anaadhibiwa. Kwa hiyo isikushtue Diarra kwa sababu amekosea, tuseme ndio performance. Hauwezi ukaitoa klasi ya Diarra kwa sababu eti amefanya makosa leo au kwenye mechi mbili zilizopita. Inatokea tu kwa mchezaji mkubwa. Buffon anafanya makosa, Ter Stegen anafanya makosa, Neuer anafanya makosa, Onana anasifiwa kila siku United, lakini anaongoza kufanya makosa. Kwa hiyo swala la makosa mchezaji kuyafanya uwanjani ni jambo la kawaida. Diarra amefanya kwa ubora wake karibu msimu huu ni watatu ndani ya kikosi cha Young Africans kwenye mechi ya Ken Gold na mechi mbili za nyuma umwandarate na kusema ni mchezaji mbaya. Ni mchezaji ambaye ashakuwa man of the match kwenye mchezo wa finali. Unasema vipi ni mchezaji? Anaweza kuwa ni mchezaji mzuri lakini anapitia kwenye kipindi ambacho sio bora. Ni goli ambalo mistake unaiona inafanyika hata Ulaya. Kwa hiyo sijabezi zaidi kumlaumu Diarra kwa sababu ni makosa ambayo yanafanywa pia na makipa bora zaidi duniani. Amekosea, na wanasemaga kwenye mpira wa miguu goli halitokei kama hutafanya makosa. Tumefanya kosa, ameadhibiwa, anaichukua kama somo kuja kwenye mchezo unaokuja. Hizo mbio za kuwafananisha who is better, who is sio better, Diarra hajacheza mechi nyingi pia msimu huu. Kwa hiyo ukiangalia clean sheet utakuwa na mhukumu. Ukiangalia pia ubora kwenye mechi na makosa, Kamara kwenye mechi ya Kagera Sugar alifanya makosa ambayo goalkeeper yoyote ligi hii hayafanyi. Kwa hiyo makosa ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu.
Kwa hivyo kwa kumalizia, Wilson Oluma alikiri wazi na kusema ligi yetu inanuka rushwa. Unavyotizama ligi yetu, ni kweli rushwa zinaendelea?
Sasa ligi yetu sasa hizi ishatoka kwenye rushwa. Ligi yetu sasa hizi level ilipofikia ni kupeana. Kocha ana mechi ngumu na Simba, anasema yeye mwenyewe ni miongoni mwa timu ambazo anazikubali.